Habari, tumekutana tena katika kipindi chako kipendacho cha Art View kinachorushwa moja kwa moja na TV yako ya Michirizi Studio. Awali ya yote, ningependa kuwashukuru kampuni kubwa ya vinywaji ya Pepsi kuendelea kuidhamini kipindi hichi na kuendelea kuisapoti sanaa. Tuendelee kunywa Pepsi, tununue bidhaa za Pepsi ili tuzidi kusapotiana. Pia naomba niwashukuru mashabiki ambao wanaendelea kufuatilia vipindi vyangu na video kadha wa kadha, hasa za Art View kutokana na mafunzo ya sanaa. Ukichunguza zile comment za hapo chini utagundua kwamba ni kiasi gani cha kipindi hichi kinawasaidia wasanii, na hata mtu asiyejua sanaa anaweza kujifunza kupitia hiki. Leo katika kipengele cha Ijue Sanaa tumekuja na mada inayozungumzia nini maana ya msanii? Msanii ni mtu mahiri mwenye akili timamu, pia ni fundi stadi mwenye uwezo wa kupanga fikra zake katika njia hisi au zana. Naomba nirudie tena. Msanii ni mtu mahiri mwenye akili timamu, pia ni fundi stadi mwenye uwezo wa kupanga fikra zake katika njia hisi au zana. Hii ndiyo maana halisi ya msanii. Kuna maana inayosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Hii neno kioo cha jamii ni tabia za msanii ama ni majukumu ya msanii anayotaka kuyafanya, sio maana ya msanii. Kwa hiyo tusichanganye kioo cha jamii tukasema ndio maana ya neno msanii, bali msanii ni mtu mahiri mwenye akili timamu, pia ni fundi stadi mwenye uwezo wa kupanga fikra zake katika njia hisi au zana. Nilikuwa naomba nikushauri ndugu yangu msanii ambaye unafanya kazi yoyote ya sanaa, kuchora, kuimba, kuigiza, na kadha kadha, ususi, yote ni msanii. Kwa hiyo ni vyema ukajifunza maana ya usanii ili kujua kazi yako kwa ufasaha. Kwa ndugu yangu msanii, ningependa kwamba uende, kama unaamua kufanya sanaa, basi kujifunza kujua kile kitu unachokifanya. Kama nataka kuimba, ujue nini maana ya kuimba. Kuna protocol gani, kuna principle gani katika kuimba, katika kupiga ngoma, katika kazi ya umodo. Kuna vingi sana hapo nyuma tulishai kuzungumzia katika nguzo tano za msanii. Ziangalie video zangu zile za nguzo tano za msanii, utagundua kuna kitu nimekizungumzia mule. Chukua na video hii ya leo, ukiunganisha kuna jambo moja utakuwa umelipata. Nadhani tutakuwa tumejifunza kitu hapa katika maana ya msanii. Endelea kusubscribe na kucomment na kulike account yetu ya Michirizi Studio. Asante kwa kampuni ya Pepsi kwa kuendelea kudhamini kipindi hichi, na pia nilikuwa naomba uendelee kuangalia video zangu kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Pia kubonyeza hiyo alama ya kengele iliyokuwa hapo pembeni ili kupata video nyingi zaidi. Ulikuwa na mimi host wako, director, teacher Amul Abdul Salumu Mbwaduke. Director wa kipindi hichi ni Lakvon, huku nikipigwa picha safi na mtu mmoja anaitwa Samir Bai. Asante, endelea kuangalia Art View. Ciao.